الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. فإن تعلم العقيدة الصحيحة هو آكد الواجبات على كل مسلم، وأولاها بالاعتناء والاهتمام، لأن الأعمال متوقف على صحة العقيدة، لا سيما ونحن في زمن كثر فيها أو كثرت فيها الفتن. بإذن المولى تبارك وتعالى tutaanza daura yetu leo hii, nadhani tarehe 8 leo la hijiria, tarehe 9, sio tarehe 9 ya Jumada al-Akhira, 9 min Jumada al-Akhira sana 1434 lilhijra, tarehe 9 au 8, tarehe 9 ya Jumada al-Akhira ya mwaka 1434 ambayo ni sawa na tarehe 9, tarehe 19 ya mwezi wa 4 mwaka 2013 miladi. Tunaanza daura yetu katika kitabu adhim cha imamun adhim min a'immati ahli sunnah wal jamaa, kitabu kinachofahamika kwa jina la Sharhu Sunnah cha al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Tutaanza darasa hii kwa kumuelezea imamu huyu japo kwa ufupi, ili tumfahamu yeye ni nani. Lakini kabla ya hilo, natakiwa tufahamu kwamba kujifunza itikadi ni katika mambo muhimu sana, bali ni katika mambo ya wajibu kwa Muislamu, ni katika mambo ambayo yanatakiwa yapatilizwe sana na kutiliwa umuhimu, kwa sababu kukubaliwa kwa amal kumeshurutishwa juu ya usalama wa itikadi. Lazima itikadi iwe iko sahiha, itikadi iwe sahihi. Na wakati tuliokuwa nao ni wakati ambao fitna zimekithiri, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mambo maovu pia yamekithiri, kwa sababu sisi tuko katika mwisho wa umma. Tutatanguliza hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepokea Alimamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake katika kitabu al-Imara. Hadithi anaisimulia at-tabi'i anaitwa Abdurrahman ibn Abdi Rabbi al-Kaaba, anasema Dakhaltu almasjida fa idha Abdullah ibn Amr ibn al-As jalisun fi dhilli al-Kaaba. Niliingia msikitini mara nikamuona Abdullah ibn Amr ibn al-As amekaa katika kivuli cha al-Kaaba, wannasu mujtami'una alayhi faataituhum fajalastu ilayhi, na hali ya kuwa watu wamemzunguka wamekusanyika kwake, mimi nikawaendea nikakaa kwake. Akasema Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safarin fanazalna manzilan faminna man yuslihu khiba'ah wa minna man yantadil wa minna man huwa fi jashari fanada munadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam الصلاة جامعة، الصلاة جامعة، فاجتمعنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anasema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari, tukateremka mahali fulani, ikawa kila mmoja ameelekea upande wake. Kuna yule ambaye anatengeneza hema lake, wako ambao walikuwa wakitengeneza mishale yao na kujaribu kuipiga kulenga shabaha, na wako ambao walikuwa wakilisha wanyama wao. Almuhimu, tumeteremka mahali ikawa kila mmoja amesambaa katika upande wake. Ghafla akanadi munadi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-salata jami'atan, njooni kwenye swala hali ya kuwa ni yenye kuwakusanya. Ya kwanza imenasibishwa kwa ighra na ya pili imenasibishwa kwa sababu ni hali. As-salata jami'atan fajtama'na ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukakusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona tumekusanyika akasema, innahu lam yakun nabiyyun qabli qattu illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum ويدلهم على شر ما لهم ما علم ويدلهم على شر ما هو يعلمه لهم. Hakuna mtume yeyote aliyekuwa kabla yangu isipokuwa aliwafahamisha watu wake kheri anayoijua kwao, na pia amewafahamisha shari anayoijua kwao. Wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha. Kwa hakika umma wenu huu salama yake imejaliwa mwanzoni, lakini huko mwishoni umma huu utapatwa na balaa na mambo ambayo itakuwa ni mageni nyinyi hamuyajui. Taji'u alfitna yuraqiqu ba'daha ba'dan, itakuja fitna, fitna hiyo itakuwa inaifanya nyepesi ile iliyokuja baadaye ile iliyotangulia. Utakuja mtihani, mtaona mtihani huu ni mzito, utaondoka, lakini utakuja mwingine utaona kwamba afadhali na ule uliopita. Ndio maana yuraqiqu ba'daha ba'dha. Itakuja fitna, utaona afadhali ile iliyopita, hii ni kiboko, itaondoka, itakuja nyingine. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thumma taji'u alfitnatu fayaqulu almu'minu hadhihi muhlikati. Itakuja fitna mpaka muumini anasema hapa siponi, hapa nitaangamia. Thumma tankashif, kisha itaondoka. Wataji'u alfitnatu fayaqulu almu'minu hadhihi hadhihi. Itakuja fitna nyingine tena, muumini atasema sasa hii hapa siponi tena. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia faman ahabba an yuzahzaha 'anil nari wa yudkhala aljanna, yule anayependa aepushwe na moto na aingizwe kwenye pepo, kwa sababu ndiye aliyefaulu kama inavyotuambia Qur'an, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, huyo amefaulu.
Sasa yule anayependa aepushwe na moto na aingizwe katika pepo, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, mauti yake yamjie na hali ya kuwa yeye anamwamini Allah na siku ya mwisho. Waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, na awafanyie watu lile ambalo yeye apenda kufanyiwa. Hadithi ikaendelea mpaka mwisho wake. Lakini mahali shahid, anayependa kuepushwa na moto na kuingizwa katika janna, basi na amwamini. Faman ahabba an yuzahzaha ani nnari wa yudkhala aljanna faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kunaonekana umuhimu suala la iman, hasa wakati wa fitna, hasa wakati wa misukosuko, umuhimu wa iman na umuhimu wa kuwa na aqida iliyo sawasawa, aqida iliyosalimika. Wakati uliokuwa nao, turuku zimekuwa nyingi, madhahibi zimekuwa nyingi, maadui wa dini ya haki wamekuwa ni wengi, na kila watu wanalingania kwa njia mbalimbali katika upotofu waliokuwa nao. Wanaiacha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakalingania katika njia nyingine, njia za sheitani. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa rahma zake kwetu sisi akajalia katika umma huu ulama ambao wamesimama katika kuihami dini kwa kila wakati na kila mahali. Wakapatikana ulama ambao walijitolea maisha yao kwa ajili ya kuihami dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa wanawachuoni hao ni huyu al-alimu rabbani ambaye ni al-Imamu al-Mujahid Nasiru Sunnah Qami'u ahli al-bid'i wad-dalal Abu Muhammad al-Hasan ibn Ali al-Hasan ibn Ali al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, aliyefariki mwaka 329 Hijiria, takriban miaka 1100 iliyopita huko nyuma. Mwaka 329 ndio amefariki. Shekhe wake kama tutakavyoona ni mwanafunzi wa al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Kwani wanawachuoni wa zamani al-Imam al-Barbahari rahimahullah, Abu Muhammad Ali al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, amefariki mwaka 329 Hijiria. Mwanachuoni huyu amesimama katika kuihami sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika juhudi alizozitoa ni kitabu hiki tunachokisoma kinachoitwa Sharhu Sunna. Na vitabu hivi vimekuwa malasaf ni vigeni katika miji ya Waislamu. Vitabu vya sampuli hii ni vigeni katika masami almuslimin, ni vigeni katika masikio ya Waislamu, pamoja na kwamba ni vitabu vimeandikwa na maimamu wa zamani waliotangulia wakati huo, wakiyazungumzia mambo ya dini kwa kubainisha sunna na kuipiga vita bid'a. Na kitabu hiki kimeitwa Sharhu Sunna, sharhi ya sunna. Kwa ufupi ni kwamba kitabu hiki hakikuja kubainisha na kusherehesha kitabu fulani, bali madhumuni yake ni au maana yake ni ufafanuzi wa mambo ya sunna. Na wanawachuoni wa zamani wao walikuwa vitabu au masaili, wanapoandika masala yanayofungamana na ilmu au milango ya aqida, walikuwa wakiita vitabu vyao kwa majina ya sunna. Kwa mfano kitabu cha itiqad kilichoandikwa na al-Imam Al-Khallal kakiita kitabu As-Sunna. Kitabu cha al-Imam Ibn Abi Asim chaitwa As-Sunna, na vingine vingi tu. Hata mtoto wa al-Imam Ahmad bin Hanbal akiitwa Abdullah, yeye ameandika kitabu katika mambo ya itikadi akakiita As-Sunna. Na wengine wanaita sunna au milango ya itikadi na vitabu vya itikadi wanaviita kwa jina la Ash-Sharia.
Kitabu cha Ash-Sharia, ukifungua ni mambo ya itikadi. Miongoni mwa hao ni al-Imamu al-Ajurri Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wengine wanaita kitabu Tauhid kama al-Imamu Ibn Khuzaima Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ana kitabu chaitwa Kitabu Tauhid. Wengine wanaita Al-Aqida. Almuhimu, ukisikia wanawachuoni wa zamani wakizungumza hiki kitabu As-Sunna au hii Ash-Sharia au hii ni Al-Aqida au Tauhid, makusudio yao wote ni mamoja, kwamba wamekusanya katika kitabu hicho masaili yanayofungamana na itikadi ya Waislamu, yale yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na masahaba. Kwa hiyo imamu huyu kitabu chake amekiita Sharhu Sunna, ufafanuzi wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikadi. Na mwanachuoni huyu kama tulivyomtaja jina lake anaitwa Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari. Barbahar ni jina la dawa. Kuna dawa fulani zikiitwa Barbahar zikiletwa kutoka huko bara Hindi. Sasa akanasibishwa nazo, pengine labda yeye alikuwa akiziuza, wallahu a'lam. Akanasibishwa kwa jina la Al-Barbahari. Amezaliwa imamu huyu mwaka 253 Hijiria. Mwaka 253 Hijiria. Yani amezaliwa katika utawala wa daula Abbasiya, katika kipindi cha utawala mmoja, khalifa mmoja akiitwa Al-Mu'taz Billah, ambaye jina lake anaitwa Muhammad bin Khalifa Al-Mutawakkil. Al-Mu'taz Billah baba yake aitwa Mutawakkil, na jina lake mwenyewe hii Al-Mu'taz ni laqab yake, nickname yake. Al-Mu'taz Billah Muhammad ibn al-Khalifa Al-Mutawakkil, Al-Mutawakkil ala Allah, ambaye Al-Mutawakkil ala Allah jina lake akiitwa Jaafar ibn al-Mu'tasim Billah al-Abbas, ni katika familia ya Banu al-Abbas. Kwa hiyo huu ndio utawala wao walikuwa. Sasa huyu alikuwa al-Mu'taz Billah, katika utawala huo ndio khalifa akazaliwa al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Tayib, mashehe wake huyu bwana, katika mashehe zake waliomsomesha al-Imam al-Barbahari ni al-Imam Ahmad bin Muhammad ibn al-Hajjaj Abu Bakri al-Marrudhi, ambaye ni mmoja katika wanafunzi wa Imamu Ahmad bin Hanbal. Na Imam Ahmad bin Muhammad amefariki mwaka 275. Shekhe wake mwingine ni Sheikh au al-Allama Sahl bin Abdullah bin Yunus at-Tustari Abu Muhammad, amefariki mwaka 283. Na mwingine ni al-Allama al-Fathu ibn Shukhruf, ambaye ni mmoja katika wachamungu wakubwa wa zama hizo. Huyu bwana ni mmoja katika wanafunzi wa wanafunzi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu al-Barbahari amesifiwa na wanawachuoni wengi kwa sifa nzuri nzuri, na alikuwa ni mtu mwenye zuhudi na uchamungu na msimamo wa kuitetea dini, na itikadi yake ilikuwa ni itikadi iliyo sawa sawa. Ameacha wanafunzi wengi wakubwa wakubwa, miongoni mwa hao ni al-Imamu Abu Abdullah Ubaidullah ibn Muhammad, maarufu kwa jina la Ibn Battah, yule ambaye baadhi ya ahlul bid'ah wanamtukana na kumsingizia maneno ya uongo, Ibn Battah al-Ukbari. Na wengine katika wanafunzi wake ni al-Imam Muhammad bin Ahmad bin Ismail al-Baghdadi, Abu al-Hasan ibn Sam'un, na mwingine ni Ahmad bin Kamil bin Khalaf bin Shajara, Abu Bakr al-Qadhi, na wengineo. Huyo ndio al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, mwenye kitabu hiki kinachoitwa Sharh Sunna. Maelezo kuhusu yeye ni mengi, mitihani na misukosuko aliyoipata katika kuitetea da'wa, na itikadi ya haki. Mazungumzo kuhusu jambo hilo ni marefu, kwa hiyo hatutokwenda sana katika jambo hilo, tutosheke na kumfahamu yeye ni nani, amezaliwa katika wakati gani, na mashehe zake ni kina nani, na wanafunzi wake ni kina nani. Kinachofuatia sasa ni kuangalia yale yaliyomo ndani ya nafsi ya kitabu. Kwa wale wenye vitabu, tutakuwa tunasoma kipengele kimoja baada ya kingine na kukitolea maelezo insha Allah. Maana kitabu hiki kimegaiwa kwenye vipengele vipengele, vifungu vifungu, viko takriban vifungu 120 takriban au ziada. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala: alhamdulillahi alladhi hadana lilislami wa manna alayna bih wa akhrajana fi khairi ummah فنسأله التوفيق لما يحب ويرضى والحفظ مما يكره ويسخط. Anasema alhamdulillahi alladhi hadana lilislam, sifa njema zote ni za yule ambaye ametuongoza sisi kwenye Uislamu, yani Allah jalla wa ala. Sifa njema zote, yani jamiu almahamid, sifa njema zote lillah, nistahiqi ya Allah jalla wa ala, alladhi hadana lilislam, ambaye ametuongoza sisi kwenye Uislamu, wa manna alaina bih, na akaneemesha juu yetu kwa huo Uislamu. Wa manna alaina bih, na akaneemesha juu yetu kwa huo Uislamu, kwa sababu alislamu ni minnatun min Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu ni neema itokayo kwa Allah tabaraka wa taala, na lau kama sio yeye Allah tusingeongoka katika njia ya haki. Na ndio maana watu watakaoingia peponi, moja katika maneno watakayosema watasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa njema zote ni za Allah aliyetuongoza kwenye hili, na lau kwamba sio yeye Allah tusingekuwa sisi ni wenye kuongoka. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, tusingekuwa ni wenye kuongoka lau kwamba asingetuongoza Allah jalla waala. Kwa hiyo sifa njema zote ni za yule ambaye ni za Allah ambaye ametuongoza sisi kwenye Uislamu na akaneemesha juu yetu kwa huo Uislamu. Wa akhrajana fi khairi umma, akatutoa sisi akatuleta katika umma ulio bora ambao ni umma wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fanasaluhu at-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda, kwa hiyo tunamuomba yeye Allah atupe tawfiq kwa lile analolipenda na lile analoridhia, atupe tawfiq ya kuweza kulifanya lile analolipenda na kulifanya lile ambalo analiridhia Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kwa tawfiki yake ndio sisi tunaweza kufanya amal, kwa tawfiki yake ndio sisi tunaweza kujiepusha na yale yanayomuudhi yeye na kumchukiza jalla wa ala. Walhifdha, na tunamuomba yeye atupe hifadhi, atulinde mimma yakrahu, kwa yale anayoyachukia, wayaskhatu, mimma yakrahu wayaskhatu, kwa yale anayoyachukia na yale ambayo yanamuudhi, yani kuchukia na kuudhi kwa maana moja, au yakrahu wa yaskhat kwa maana moja. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfiki hiyo. Baada ya utangulizi huu akasema rahimahullah, i'lamu anna al-islam huwa as-sunnah was-sunnatu hiya al-islam was-sunnata hiya al-islam wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Maneno ya hikma, maneno mazuri kabisa haya. Anasema Imamu Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, fahamu, watakiwa mfahamu, i'lamu, jueni, Katika baadhi ya nusakh imekuja i'lam kwa mufrad, sio jua. Neno hili linaletwa kwa ihtimamu, wanasema kwa ajili ya kutilia umuhimu, kwa maana taallam, idha taallamta alimta dhalik, jua. Maneno haya hutangulizwa kwa ajili ya kutilia umuhimu kilichokuwa baada yake, na yametumika ndani ya Qur'an kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbik walilmu'minin walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Kanza fa'lam. Kwani utaratibu unafahamika katika Qur'an, kadhalika katika Sunna, na ni utaratibu wanaotumia wanawachuoni ahlul ilm. Na hii i'lam inakuwa ni kalimatun yu'ta biha lilihtimami lima ba'daha, ni neno linaloletwa kwa ajili ya kulitilia umuhimu lile lililokuwa baada yake. Aya nyingine ya Qur'ani ilikuja kama hivyo, i'lamu anna Allaha shadidul iqab wa anna Allaha ghafurur rahim, jueni kwamba Allah tabaraka wa taala ni shadidul iqab, mwenye adhabu kali, na kwamba Allah vile vile ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma, katika surati Al-Maida aya 98. Tujue nini? Anasema fahamuni anna al-islama huwa sunna wa sunnata hiya al-islam. Hilo ndilo ambalo mwatakiwa mlifahamu kwamba Uislamu ndiyo sunna, Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Maana yake nini? Anakusudia kwamba Uislamu ni ile njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo waliokuja nayo mitume wote. Huo ndio Uislamu. Uislamu ni sunna, yani Uislamu ni kufuata mafundisho aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huo ndio Uislamu. Na sunna ni mafundisho, ndio Uislamu. Kufuata mafundisho ndio kufuata Uislamu. Wa sunnata hiya alislam, na sunna ndio Uislamu wenyewe. Ukitaka kujua ule Uislamu wenyewe sawa sawa ni kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna tofauti baina ya Uislamu na sunna. Uislamu ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ule Uislamu wenyewe. Huwezi kubagua baina ya vitu hivyo viwili. Ndio maana akasema wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, haitawezekana kusimama kimoja katika hivyo viwili isipokuwa kwa kingine. Hakuna Uislamu bila ya kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Uislamu. Ukasema mimi Muislamu, lakini haya mafundisho mengine mimi naona kwamba kama hayanihusu, haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si lazima mimi kuyafuata. Mimi naona nifuate Qur'ani tu, Qur'ani inatosha. Au mtu akachagua baadhi ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akayafanya haya ndiyo yangu ya kuyafanyia kazi na yaweza, haya mengine haya watayafanya wengine. Tunatakiwa tuingie Uislamu wote, tuingie kwenye Uislamu wote, kwa sababu ndio Uislamu ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo Uislamu, na hakuna chochote katika hivi viwili vinavyoweza kusimama chenyewe bila ya kingine. Hakuna Uislamu ambao utakaokubalika ukawa hauna mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala huwezi ukasema mimi nafuata sunna ikawa Uislamu huutaki. Wewe upiga vita Uislamu lakini wadai kwamba wafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile jambo haliwezekani, kwa sababu hivi ni vitu viwili vyenye kushikamana. La yaqumu alislam illa bisunna, Uislamu hautasimama ila kwa sunna, wala taqumu sunnatu illa bilislam, na wala sunna haitasimama ila kwa Uislamu. Falladhi yad'i alislam, yule anayedai Uislamu, wala yaamalu bisunna, wala haifanyi kazi sunna, Laisa bimuslim, huyo atakuwa si Muislamu. Hao watu wapo wa sampuli hiyo. Kuna watu wao wakwambia sisi tunafuata Qur'ani tu, wajiita Qur'aniyun, kwamba sisi tunafuata Qur'ani tu, hatuna haja na sunna. Sunna imeleta ikhtilafu, Qur'ani yatosha. Ukiuliza mtaswali vipi, mtahiji vipi, na ibadati nyingine mtazitekeleza vipi, kwa hakika hawana jawabu la sawasawa, lakini ni watu ambao wamekusudia kuufanyia uadui Uislamu kwa jina la Uislamu. Kwa hiyo hao wapo ambao wanasema sisi tutafuata Qur'ani tu, wala hatuna shida ya sunna. Na wapo ambao wao wanatafuta zile sunna wanazozitaka wao, na nyingine watawaachia wenyewe. Kama mtu anafuata sunna katika mambo ya ibadat, ibada yake masha Allah imesimama katika msingi wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuuliza wewe mbona hivyo, akwambia naam. Kama ni swala atakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sallu kama raaitumuni usalli. Lakini manhaji yake na maslaki yake anayokwenda nayo katika mambo ya itikad na mambo mengineyo utakuta ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa pia wapo, hii ni sampuli nyingine ya watu wamezichagua sunna. Kwa hiyo sunna katika swala ataswali kama anavyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atajitahidi kufuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali vipi ili amwige. Lakini akiingia katika mambo mengine sasa, itikadi yake iko kinyume, muamala wake na watu ni kinyume, hayuko katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni kinyume na Uislamu anaokwenda nao. Na wengine wako mbali zaidi, ibada zao wanazozifanya ni kiuzushi, uzushi mtupu, hakuna mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ataswali basi 20% katika swala yake ndiyo yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mengine yaliyobaki yote ni yake mwenyewe. Wapo watu wa sampuli hiyo. Sasa huo sio Uislamu. Lakini pia tutanabahi, siwezi kuwaita kwamba hao makafiri. Tutawaambia huo si Uislamu wa sawasawa, si Uislamu wa kweli. Ukitaka Uislamu wa kweli ni sharti umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zako zote na itikadi zako zote. Huo ndio Uislamu. Lakini usichague baadhi ya mambo ukasema mimi nafuata sunna katika hili. Hili jingine ukiambiwa sisi tuliokuta wazee wakifanya hivi, ikawa mahali fulani wazee, mahali fulani sunna. Kwa hiyo Uislamu ni sunna na sunna ni Uislamu. Hakuna kitakachosimama katika hivyo viwili isipokuwa kwa mwenzake. Ukibagua baina ya vitu hivyo viwili, basi ujue kwamba umekula hasara. Sasa anaendelea al-Imam rahimahullahu ta'ala kufafanua kipengele hiki, akataja kipengele namba 2, anasema famina sunna, miongoni mwa hiyo sunna ambayo tunasema huo Uislamu. Sasa sunna ni Uislamu na Uislamu ni sunna. Miongoni mwa hiyo sunna luzumu aljamaa, miongoni mwa sunna ni kulazimiana na jamaa. Wa min sunna luzumu aljamaa, na miongoni mwa hizo sunna ni kulazimiana na jamaa. Jamaa maana yake nini? Anakusudia nini jamaa? Jamaa katika swala au jamaa gani? Almuradu biljamaati huna jamaatu almuslimin alladhina ala alhaq. Muradi wa jamaa ni jamaatu almuslimin alladhina ala alhaq. Jamaa maana yake ni ule umoja wa Waislamu ambao uko kwenye haki. Kwa hiyo miongoni mwa sunna ni mtu kulazimiana na wale waliokuwa katika haki. Miongoni mwa sunna na ni katika huo Uislamu kulazimiana na jamaa na watu waliokuwa katika haki. Ama mtu kwenda au kujiingiza katika jamaat, tukisema jamaa tunakusudia kundi. Sasa mtu kujiingiza katika makundi ambayo yako kinyume na haki, huyu hatakuwa yuko kwenye jamaa, hatakuwepo kwenye jamaa, atakuwa amefariki jamaa, amefarikisha jamaa. Yeyote atakayejiingiza katika makundi ambayo yako kwenye batil, huyo atakuwa amekwenda kinyume na jamaa. Nataka tufahamu kwamba maana ya jamaa sio wingi. Katika Uislamu hauzingatii wingi, na hili ni jambo ambalo linawatatiza watu wengi. Mtu anaweza kuikhitari batil kwa sababu tu hawa wengi. Kama wangekuwa kwenye haki wasingekuwa wengi, kama wangekuwa kwenye batil wasingekuwa wengi. Na hawa mbona wako kidogo, onekana hawa kwenye batil. Wingi na uchache sio unatofautisha baina ya haki na batil. Na ndio maana kumenukuliwa maneno kutoka kwa Ali bin Abi Talib akisema, la yu'rafu alhaqu birrijal, i'rif alhaqa ta'rifu ahlahu. Haki haijulikani kwa kuangalia watu, kwa kumwangalia fulani na fulani, je, fulani yuko? Haki haijulikani kwa kuangalia watu. Unatakiwa uijue haki ni ipi, ndio utawajua watu wa haki. Sisi humu mwetu tuangalia watu, mbona shekhe fulani simuoni pale, mbona shekhe fulani na shekhe fulani, basi hapa hapana dini. La, wewe unatakiwa uijue haki kwanza. Hiyo haki ni nini? Ndio utawajua wale watu wa haki ni kina nani. Lakini ikiwa uchaguzi wako wa haki ni kwa sababu ya kumwangalia fulani na fulani, basi ujue kwamba uko kwenye matatizo. Na haya ni kwetu sisi ambao tuko hai na watu waliokuja katika karne zisizokuwa zile karne bora. Ama kwa watu wa karne bora tutawaangalia watu kama, kwa sababu tumeambiwa tufuate mwenendo wa watu hao. Wasiokuwa hao hatutawatazama watu, tutawatazama haki imesimama upande gani. Tayib. Kwa hiyo jamaa si wingi, jamaa ni kulazimiana na haki. Kullu jamaa ijtamaat ala dalala, mkusanyiko wowote, kundi lolote lililokusanyika juu ya upotevu, au ala manhajin mukhalifin lilislami, au limekusanyika juu ya mfumo ambao unakhalifiana na Uislamu, au ala tariqatin mukhalifatin lilislam, au liko kwenye njia ambayo inatofautiana njia ya Uislamu, fala tusamma aljamaata alhaqiqiya almatluba almamduha, hiyo haitaitwa jamaa ya kihakika ambayo ndiyo inayotakiwa. Falmuradu biljamaati huna hum ahlu lhaq, kwa muradi wa jamaa ni watu wa haki. Walaysa min lazimi an yakunu kathirin, na sio lazima wawe wengi, bal walau kana wahidan ala lhaqi fainnahu yusamma jamaa, hata kama akiwa ni mmoja lakini yuko kwenye haki pia ataitwa jamaa. Maneno haya yamechukuliwa kutoka kwenye maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu pale aliposema aljamaatu ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdak, jamaa ni ile iliyowafiki haki hata kama uko peke yako. Kwa hiyo miongoni mwa kufuata sunna na miongoni mwa kufuata Uislamu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni luzumu aljamaa, ni kufuata jamaa, kuwa katika ile kundi la haki, wale watu walioshikamana na haki. Hiyo ni katika sunna na ndiyo katika Uislamu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman raghiba ghaira aljamaati wa faraqaha faqad khalaa ribqata alislami min unuqihi wa kana dhalan mudilla, yule ambaye ataichukia jamaa akaenda kinyume, atakayekwenda kinyume na jamaa na akafarikiana na jamaa akaliwacha lile kundi la haki, basi huyo atakuwa ameuvua Uislamu, ile kamba ya Uislamu ameivua kutoka kwenye shingo yake, na atakuwa ni mtu mpotevu mwenye kupoteza. Atakuwa ni mpotevu mwenye kupoteza. Katika ushahidi wa kuonyesha kwamba jamaa si wingi au wingi si haki, kwa maana kwamba Kigezo kikubwa cha kuonyesha kwamba hawa kwenye haki ni wingi wao ni nisba, ukiangalia ya Waislamu na makafiri. Ukiulizwa leo mathalan, Waislamu na makafiri wapi wengi? Jawabu liko wazi kwamba makafiri kwa mila zao zote wako wengi, wengi sana. Sasa tutawapa haki kwa sababu wao wengi? Aljawabu la. Na katika huu umma, ummatul ijaba, sisi tuliokubali Uislamu, wanapohesabu Waislamu wanajumuisha watu wengi sana ndani yake, na wengine wala hawasilii huo wasfu wa Uislamu, wala hawafai kuitwa Waislamu. Ni wengi wamo, watatajwa humu Nusairiya, Duruz, Qaramita, Makadiani, Shia Maghulat, wote wataingizwa katika grupu, wote ambao Waislamu, Mabahai na wengineo, taambiwa wote hawa ni Waislamu Muhammadiyun. Lakini ukiwachambua toa ni watu kidogo tu katika umma wa Kiislamu, wale Waislamu wanaofuata dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwenendo wa wema waliotangulia, kafuata wakubali ukhalifa wa Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na waliokuja baada yao, ni watu kidogo sana, si wengi ukilinganisha na wale watu wa batil. Watu wa batil wako wengi. Kwa hiyo tunazungumza tena, tunasema kipimo cha kujua kwamba hawa kwenye haki na hii ndiyo jamaa, sio wingi, ni kuangalia wameshika katika msingi gani, kile walichokikamata ni kitu gani. Anaendelea kusema al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala kwa kusema wal asasu alladhi yubna alayhi al-jamaa, msingi ambao tubna alayhi al-jamaa, hujengwa juu yake jamaa, hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa rahimahumullahu ajma'in. Msingi ambao hujengwa juu yake jamaa ni wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah warehemu wao wote, wa hum ahlu sunnati wal jamaa, na wao ndio ahlu sunnati wal jamaa. Kipengele hiki tukisikize kwa makini kabisa. Wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa, msingi ambao hujengwa juu yake jamaa, hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msingi wa kujenga jamaa, msingi wa kwanza ni masahaba rahimahumullahu ajma'in, wa hum, na hawa masahaba ahlu sunnati wal jamaa, ndio wenye kushikamana na sunna na wao ndio wenye kushikamana na jamaa. Faman lam yakhudh anhum, yule ambaye hatachukua dini kutoka kwao, faqad dhalla wabtadaa, huyo atakuwa amepotea na atakuwa amezusha. Faqad dhalla, yani daa anil haq, wabtadaa, na amefanya bid'a. Wa kullu bid'atin dalala wadhalalatu wa ahluha fi nnar, na kila bid'a ni dhalala, na dhalala na watu wake ni motoni. Bila shaka tumeyasikia vizuri maneno haya ya al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Anasema hivi katika kutilia mkazo na kufafanua zaidi maana hiyo jamaa. Kwanza tumekubaliana kwamba Uislamu ni sunna na sunna ndiyo Uislamu, kwa maana kwamba Uislamu hasa ule wa sawasawa, si Uislamu wa kurithi, ni ule Uislamu wa kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu. Maana kuna watu wana Uislamu wa kurithi. Sisi tulikuwa tumekuta hili, wazee wetu walikuwa wakifanya hivi, wakifanya haya, bila ya kuangalia hayo waliokuwa wakiyafanya yanakubalika kwenye Uislamu au hayakubaliki, bila kuangalia hayo wanayofanya ambayo yamenasibishwa na Uislamu ni katika mambo ya Uislamu au ni katika mambo ya mila. Kuna watu wanaishi katika Uislamu wao kwa mazoea, lakini ukweli ni kwamba Uislamu ni yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Uislamu wenyewe. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, miongoni mwa kushika na kuifuata sunna ni kulazimiana na jamaa. Ili uwe umeushika Uislamu wa sawa sawa, ni sharti uwe katika jamaa, na jamaa hujengwa juu ya msingi wa kuwafuata masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye hatachukua dini yake kutoka kwao, huyo atakuwa amepotea na atakuwa amezusha, atakuwa ni mzushi. Faqad dhalla wa bitadaa, atakuwa amepotea na amezusha. Sasa pengine mtu anaweza kusema haya ni madai tu, yatakiwa yaletee baina, yaletee ushahidi kwamba sisi tulazimika lazima tuyafuate wale yale ambayo walioshika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabu lake liko wazi, aya zimekuja kwa wingi ndani ya Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi zenye kuhimiza kuwa sisi Waislamu tunatakiwa tushikamane na yale mambo ambayo waliyachukua na kuyapokea wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yasema hivyo na sunna yasema hivyo. Aya ziko nyingi na hadithi ziko nyingi. Miongoni mwa aya hizo, katika khutba al-Juma nilisoma aya 100 katika surati Tauba. Allah tabaraka wa taala akiwasifia kwa wema, akiwasifia kwa uzuri, na kwamba yeye amewaridhia watu wanaitwa Muhajirun na Ansar, na radhi hizo zitawapata pia wale ambao watafuata mwenendo wa Muhajirin na Ansar, na watapata pepo. Hii ni kutuonyesha kwamba sisi tunatakiwa tufuate mwenendo waliopita nao masahaba na tabi'in na wale waliokuja baada yao katika immatuddin, katika watu wa zile karne tatu bora. Kwa maana kwamba ule Uislamu wetu, tafsiri ya Uislamu wetu, tunapotafsiri Qur'ani na Sunna, basi tuzitafsiri kwa vile wale walivyotafsiri kimatendo, kwa sababu wenzetu walipokea Qur'ani na Sunna tena wakayafanyia matendo, wakazitafsiri kimatendo, wakaishi nazo kwenye maisha yao, na sisi tunatakiwa tuishi kama vile walivyoishi wao. Mabadiliko ya kilimwengu hayabadilishi swala tano zikawa saba au rakaa nne za dhuhuri zikawa ziongezeke kwa sababu dunia imeendelea sana, basi ya dhuhuri iwe rakaa zake 8, sabaki vile vile kuwa 4. Au kwa sababu ya tatawurat, kwa sababu ya maendeleo yaliyokuwepo, basi kibla kiwe tena si Maka tena, sasa kibla tuelekea kwingine kwa sababu ni karne ya sayansi na teknolojia. La, dini itabaki pale pale na sisi tutalazimika kufuata utaratibu ule ule. Katika mambo ya kilimwengu tumefunguliwa milango sisi. Antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mwajua zaidi mambo ya kidunia yenu. Kwa hiyo tunalazimika sisi ili tupate jamaa, ni lazima tuwaite watu kwenye kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa masahaba zake. Ili tupate jamaa ya kweli, ni lazima tuwaite watu, tuwatoe kule waliko, warudi katika njia ambayo ameiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia waliopita masahaba zake. Kwa hiyo watu waingizwe kwenye njia hiyo, na si sahihi kuwaambia watu kwamba Qur'ani ni moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mmoja. Kwa hiyo kila mmoja yeye anatakiwa aangalie ufahamu wake. Wewe kama umeona hivi sawa, na yule kaona hivi sawa, sote la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya si maelezo ya sawa. Maelezo ya sawa sawa ni kwamba ili tuwe tumekwenda sawa sawa na hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni lazima tuwe tunaafikiana na mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima, hakuna khiari ndani yake.
Lazima tufuate mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile walivyomfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa ufahamu wetu. Na yeyote atakayekwenda kinyume na ufahamu huo, sasa huyo aleta farka, huyo ndio aleta farka kwenye jamaa sasa. Lakini leo watu wamegeuza mambo kinyume. Wewe ukiwaita watu kwenye ufahamu huo, waambiwa waleta farka. Okay, vipi utaleta mada ya farka hapa? Waulizwa kabisa kwamba sije ukazungumza mada ikaita farka. Farka vipi? Kwa sababu utazungumza salafia, sio dawa salafia nini, mara watu wamegawanyika. Taibu, watu wanachotakiwa warudi, si wamfuate fulani na wamfuate fulani. Watu warudi katika ile njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia waliopita masahaba. Anayekwenda kinyume na njia hii, huyu aleta farqa. Sasa hivi sasa tulivyo ni kwamba watu wengi wako kinyume na njia hiyo, bali watu wengi wamefikia kiwango cha kuwabughudhi na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapo, na kuwakufurisha hasa na kuwatoa katika Uislamu, wapo. Leo mtu anaweza kukwambia sisi hapa Unguja Uislamu umekuja siku nyingi sana, na walillahi alhamdu tuishi kwa umoja, hatufarikiani na watu. Hapa pana masunni wa madhehebu ya Shafii, hapa pana maibadhi, hapa pana mashia, sote sisi tuishi kiudugu. Hakuna la ilaha illa Allah, hakuna farka. Shia wajenga misikiti ya sunna, maibadhi wajenga misikiti ya Shia, ibadhi wajenga msikiti wa sunna, sunna wajenga msikiti hivi, watu sote kitu kimoja, hakuna mifarakano, ila nyinyi mawahabi sasa ndio mwaleta shida. Haya maneno yazungumzwa, wakahesabu kwamba watu huu ndio umoja sasa, lakini huu si umoja, si jamaa, hii ni furqa. Hebu niambie, billahi alaik, wewe kweli kama una ghera na Uislamu, una ghera na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ghera na wale ambao wameinusuru na kuibeba dini hii, hivi kweli wewe utaridhika maneno yanayozungumza Ashiatu Rafidha akhzahumullah dhidi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu? Wewe unaridhika na maneno yanayozungumza? Wenye Al-Anwar an-Nu'maniyya, mshia mmoja akiitwa Ni'matullah al-Jazairi, haya maneno yako kwenye kitabu chake, na hiki kitabu mimi niko nacho katika mijaladi minne. Ni mmoja katika wanachuoni wa kishia mkubwa, katika wanachuoni wakubwa wa kishia, anasema fa inna aghlaba as-sahaba kanu ala an-nifaq walakin naru nifaqihim kanat kaminatan fi zamanihi sallallahu alayhi wasallam فلما انتقل صلى الله عليه وسلم إلى الرفيق الأعلى برزت نار نفاقهم لوصيه صلى الله عليه وسلم ورجعوا القهقرى. Anasema Ni'matullah al-Jazairi, masahaba wengi walikuwa wanafiki katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ulikuwa moto wa unafiki wao umejificha katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule moto wa unafiki wao ukadhihiri dhidi ya wasii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Ali bin Abi Talib, wakamdhihirishia uadui. Anasema walidhalika qala alayhi salam, na kwa sababu hiyo amesema alayhi salam Ali bin Abi Talib, irtadda an-nasu kulluhum illa arba'a, al-Miqdad wa Ammar wa Salman. Anasema al-Miqdad wa Ammar, yani Ammar bin Yasir wa Salman wa Abu Dharr. Watu wote waliritadi baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakabakia watu wanne tu. Alikuwa Abu Dharr, Miqdad, Ammar na Salman. Kisha anasema yule Ni'matullah al-Jazairi, anasema wa hadha mimma la shakka fihi, Na hili ni katika mambo ambayo hayana shaka ndani yake, bali anathibitisha kusema kwamba Abu Bakar na Umar ni makafir, na yule atakayewapenda wao pia kafir, kwa sababu hawa walikuwa ni madhalim. Sikuamua kuja na hivi vitabu vyao kwa sababu sikukusudia hasa kuwazungumza wao, lakini tukifungua vitabu vyao tutakuta balaya wa tamat. Sasa watu yubghidhuna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wayasubunahum, watu wanawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawastukana na kuwabughudhi na kuwalaani. Bila shaka kutaka umoja na watu hawa ni kuivunja dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tukubali mambo moja, mambo mawili. Tukubaliane kwamba Abu Bakar na Umar na wengineo katika masahaba kweli walikuwa ni makafiri, na sisi tuliobaki ndio Waislamu. Au haoni kusema hivyo makafiri ni wao, sasa hao ndio Waislamu. Moja mambo mawili, lakini hakuna jambo la tatu. Sasa hao watu wako namna hiyo na wana bughdha za wazi. Ukisoma vitabu vyao ndio utajua bughdha ya wazi ya kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwataja kwa sukhuria na istihza, bali mpaka ummahatul mu'minin na mambo mengi ambayo ni ya aibu na ya ajabu wanayazungumza wao dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika hii miji yetu ambayo sisi wengi tunakuwa na Uislamu wa mazoea, hatutofautishi baina huyu Shia, baina huyu Sufi, baina huyu kadha. Sisi sote tutabeba kitu kimoja. Sisi tulikuwa ndugu siku nyingi, tuishi kwa udugu. Hatujasema watu wapigane, lakini tunachotaka kukisema ni lazima dawa ifanyike ya kuwatoa wale katika batili kuwaleta katika haki. Tusiridhike na hali iliyoko. Hatujasema kuanzia leo mashia wapigwe, la. Tunachokisema ni kwamba ni lazima watu watahadharishe juu ya uovu waliokuwa nao na wawaite watu katika dawa ya haki, na hakuna umoja na wao katika umoja wa dini. Hatuna umoja na wao sisi. Katika kitabu nilichokiandika Uyahudi nyuma ya pazia la Ahlul Bait, nikataja itikadi ya Shia Ithna Asharia juu ya Qur'an. Tumethibitisha kwa kauli zaidi ya 20, takriban kauli 30 za wanawachuoni wao wakubwa wa kutegemewa ambao wanaizungumza hii Qur'an. Wanasema Qur'ani hii ambayo iko katika mikono ya Waislamu leo ina mapungufu. Haya ni maneno yanazungumzwa wazi wazi na vitabu tuko navyo, na wao bado wanawaadhimisha wanawachuoni hao, hawaoni kwamba wamezungumza jambo la ukafiri, na ni maneno ya kufuru wameyazungumza, ni tani katika Qur'an. Wanasema Qur'ani ya sawasawa ambayo imepangiliwa vizuri na haina upungufu ni ile iliyoandikwa na Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib akampa mwanawe Hasan baada ya kuondoka yeye, Hasan akaichukua Qur'ani ile, Hasan akakaa nayo kabla ya kuondoka na yeye, kabla ya kufariki, kabla ya kuuawa, akampa ndugu yake Hussein. Hussein hivyo hivyo akamrithisha mwanawe Ali bin Hussein, Ali bin Hussein akamrithisha mwanawe Muhammad al-Baqiri, Muhammad al-Baqiri akamrithisha mwanawe Jaafar as-Sadiq, Jaafar as-Sadiq akampa Musa al-Kadhim, Musa al-Kadhim akampa Ali bin Musa, Ali bin Musa akampa Muhammad bin Ali, Muhammad bin Ali akampa Ali bin Musa, Ali bin Musa akampa Hasan bin Ali, Hasan bin Ali akampa mwanawe Muhammad al-Mahdi. Huyo al-Mahdi ndiyo Mahdi Muntadhar wanamuitakidi Shia, yuko huko Samarra katika pango. Hiyo siku ya siku atakayotoka atatoka na hiyo Qur'an. Muhammad Hadi Maarifa, mmoja katika waandishi wao, anasema Qur'ani hiyo namna ilivyopangwa vizuri itakuwa ni ngumu sana kuisoma kwa watu ambao wamehifadhi Qur'ani hii. Sasa wewe unasemaje watu kama hao? Lakini watu wasiotaka mambo yaliyo haki wanawakusanya wao na wengine na wengine wakawafanya ni kitu kimoja. Haya ni makosa. Ikiwa kuna watu waliopita hawakuwajua hawa kiundani wao walivyo, kwa sababu wanakwenda kwa takia, basi sisi pia katika ulimwengu huu tuliokuwa nao bado hatuwajui hawa watu walivyo. Kwa hiyo tunasema tena, msingi ambao unajengwa juu yake jamaa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah warehemu wao wote, awaridhie wao wote. Na wao maswahaba ndio ahlus sunnati wal jamaa.
Asiyechukua dini kutoka kwao huyo amepotea na atakuwa amezusha. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maneno kama haya. Angalia katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwa hakika mambo yalivyo hasa atakayeishi miongoni mwenu nyinyi mpaka masiku ya huko mbeleni atakuja kuziona tofauti nyingi sana. Zipo hazipo? Tofauti ziko haziko? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anatabiri atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona tofauti nyingi sana. Ufumbuzi nini? Kuna watu na ufumbuzi wao, tutofautiane lakini tusifarikiane. Mshasikia watu wao? Kuna watu wanasema nakhtalifu wala naftariqu, jamani tutofautiane lakini tusifarikiane. Alafu na mifano yao miwili mitatu wanaitoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi hivyo. Alipotaja kwamba kutakuwa na ikhtilafu nyingi, wa innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwa hakika mambo yalivyo atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona tofauti nyingi. Hakusema fala tatafarraqu, basi msifarikiane. Hakusema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesemaje? Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajidh. Hii ni nukta. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi shikamaneni na mafunzo yangu. Zinapokuja ikhtilafu, shikamaneni na mafunzo yangu, sunna zangu mimi na mafunzo na sunna na mwenendo waliopita nao makhalifa wangu waongofu. Zikamateni sunna hizo na muziume kwa meno magego barabara kabisa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha jambo baya sana ambalo watu wengi wanalitetea. Akasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Hivi vitu vilivyozushwa zushwa hivi ambavyo hakuvifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi wenyewe tukaviona ni vizuri. Haya mambo ambayo yamezushwa katika ibadat, mambo katika itikad na mambo mbalimbali ambayo yamezushwa katika dini ya Allah, tahadharini nayo haya. Tungeitikia wito huu tungekuwa katika khairi kubwa sana, lakini wito huu sisi hatukuitikia wala hatuukubali. Wengi katika sisi hatuukubali, twamenyana kweli kweli. Yale yaliyozushwa katika mambo ndio sisi tunataka tuyapigie kifua, yawe ndiyo sunna, yawe ndiyo mambo ya kufanywa, kwa madai tu kwamba sasa kwani hili lina ubaya, hili lina ubaya? Jamani, kumdhukuru Allah kuna ubaya? Jamani, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna ubaya? Angalieni watu hao, watu gani hao? Hawataki watu wamdhikiri Allah. Ni talibisi inafanywa hiyo, asokotwa mtu hapo, ona kweli bwana, dhikri Allah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahadharini na yale yenye kuzushwa katika mambo. Nataka utulize akili yako. Alafu wakati huo huo hao wenye mambo yao ya kuzusha wanawalazimisha wale wenye kuwapinga kwamba hamtakiwi nyinyi kufanya mambo ya uzushi. Wanawaambia basi kama uzushi haufai, mafeni hayafai, vipaza sauti misikitini havifai, magari hayafai, ndege hazifai. Mbona unapanda ndege mkenda hija amondi na punda? Watakutajia mambo kadha wa kadha, watakwambia basi yote hayafai. Yote ni nini? Nitakutetea yale mambo yaliyozushwa kwamba nayo yafaa. Lakini wakati huo yeye atetea jambo lililozushwa katika dini, na huku akikulazimisha wewe ulikatae jambo ambalo haliko katika dini.
Yeye haambiwa uzushi anaofanya katika swala, uzushi anaofanya kwenye saum, uzushi anaofanya katika haji, uzushi anaofanya katika ibada mbalimbali na itikadi. Yeye anataka kuzuia mpaka ule wali wako na kule kule nyumbani pia usiule. Nini? Kwa sababu wewe mkatalie ule uzushi wake katika dini. Sasa sisi tunasema jamani, yaliyokatazwa katika mambo ya uzushi ni mambo ya dini. Dini haina mbwembwe bwana na madoido, haina mbwembwe dini, kwamba wewe ukatafuta mambo ukayatengeneza tengeneza ibada ya kumtaja Allah na kumdhukuru Allah ambayo Allah ameitaja ndani ya Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefafanua kwenye Sunna, masahaba wakaitekeleza, wewe ukaleta utekelezaji wake kinyume, ukatafuta namna na mtindo fulani ukaitekeleza ibada ile, alafu hapo hapo ukajifanya kwamba na wewe ni kama wale. Hili ni kinyume. Sisi hatujakataza watu wasimdhukuru Allah, kwa sababu Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi mlioamini mdhukuruni Allah, kumdhukuru kwa wingi na mumsabihi yeye asubuhi na jioni. Hilo ndilo ambalo tunatakiwa sisi tulifanye, lakini ni lazima tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza vipi katika kutekeleza hiyo ibada ya dhikri. Masahaba walikuwa wakifanyaje? Je, hivi tufanyavyo sisi leo ndivyo hivyo alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndivyo hivyo walivyokuwa wakifanya masahaba? Kama sivyo, basi tumekwenda kinyume na jamaa, tumekwenda kinyume na sunna, tumekwenda kinyume na Uislamu. Tumeelewana? Kwa hiyo tunatakiwa hizo adhkari tunazozileta tuzilete vile alivyozifunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini leo watu wanakwenda tofauti kabisa na hawataki kuambiwa tena, wako tayari wewe kufanya jambo baya kabisa kwa kuwasema wao. Lakini sasa tutaacha kusema, kuwakemea, jamani, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo haya. Mambo yenye kuzushwa haya ni bid'a, ni uzushi, hukumu yake hayawezi kuwa ni sunna. Mtu akasema fa inna kulla muhdathatin sunna, la, haiwezekani, ni bid'a. Kile chenye kuzushwa ni bid'a na kila bid'a ni dhalala. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila dhalala ni motoni, kila upotevu utakwenda motoni. Kwa hiyo msingi ambao hujengwa juu yake jamaa au unajengwa juu yake jamaa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio ahlu sunna wal jamaa. Asiyechukua dini yake kutoka kwao huyo amepotea na amezusha, na kila bid'a ni upotevu, na upotevu na watu wake ni motoni. Nikasema haya yatokana kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi ikhtilafu zilizowepo na farka zinazojitokeza kutokana na ikhtilafu zilizokuwepo ni kwamba sisi hatuufuati utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa ikhtilafu. Tunapoziona ikhtilafu turudi kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, labda nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano, tumeswali salatul asri, baada ya kutoa imamu ametoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tumeswali salama salimini. Haya, tuangalie utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa salamu kwenye swala zake alikuwa akifanya nini? Ukienda kwenye msikiti fulani utakuta baada ya salamu Al-Fatiha. Msikiti mwingine wafanya Al-Fatiha kimya tu, wa tabarakallahu ta'ala, amin, Allahumma salli ala wasamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Wapo wanaofanya hivyo katika baadhi ya misikiti na wakaleta adhkari kwa sauti, hasa katika swala alfajiri mathalan, zikaletwa nyiradi pale, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, mwisho salimin, Al-Fatiha. Nyingine yaje yaje hii yaje hii yaje hii kwa sauti. Swali, Hivi ndivyo alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tukimaliza kuswali tufanye utaratibu huu. Mwingine atakwambia kwani haya yana ubaya gani? Hayana ubaya haya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyofunza, katufundisha namna hiyo. Aljawabu la. Tulichofundishwa ni kwamba tukishatoa salam ni kumfanya istighfari kwa Allah, astaghfirullah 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 mara tatu. Kila mmoja anafanya peke yake, hakuna ushirika wala hakuna ujamaa katika adhkari. Katika hili kila mmoja anakaa analeta adhkari peke yake. Tumefahamu? Unasema hizo adhkari, astaghfirullah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33 katika riwaya 34. Kisha anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara moja. Katika salatu al-fajri na salatu al-maghrib utaleta mara 10 wewe peke yako. Na baada ya swala ya faradhi haikupokewa kwamba kuna utaratibu kila baada ya swala ya faradhi waomba dua, haijapokewa. Ni kuleta hizi adhkar, na kama utakaa kwenye hizi adhkari ukazileta vile anavyozileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, utajikuta kwamba wachelewa kufungua duka. Sasa badala yake sisi tukaacha hayo, tukazusha mengine yale Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaacha yote, tukaweka utaratibu mwingine. Sasa huku ni kwenda kinyume. Sasa ikhtilafu kama hizi zinapotokea, wewe Muislamu usiseme tu lakum dinukum waliya din, dini ni hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi bwana mashafi bwana, madhehebu yetu sisi huyo ni tofauti na nyinyi. Niambie, Imam Shafi alikuwa ni imam na ameandika vitabu na ana wanafunzi na wanafunzi wake wameandika vitabu. Mimi nawapa challenge kuanzia leo mashafi, watutajie kitabu kimoja tu cha Imamu Shafi'i au wanafunzi wake, wakina Rabi' ibn Suleiman al-Muradi, kina al-Buwaiti, kina nani, wanafunzi wake wale wakubwa, kina Imamu al-Muzani, ambao wamesema kwamba ukimaliza kuswali imamu basi mulete adhkari kwa sauti ya pamoja, alafu mlete dua ya pamoja kwa utaratibu huu unaofanyika kwa mashafi. Atahaddahum, nawapa challenge hiyo. Sisi tumesoma vitabu vya Kishafi'i, tumesoma katika madaris za Shafi'ia. Sasa haya yametoka wapi? Lakini ukipekua kwa undani kabisa utakuta madhhabi ya Kishafi'ia katika miji mbalimbali yameathiriwa na tarika za kisufi. Wengi waliokamata madhhabi ya Imam Shafi'i ambao asili yao ni ahlu sunnah wal jamaa. Imam Shafi'i alikuwa ni nasiru sunna wa qami'u albid'a, alikuwa katika ahlu sunnah wal jamaa, itikadi na ibada na suluki yake, mwenendo wake unaokwenda nao. Lakini wale waliopokea ile madhhabi ya Shafi'ia wakajikuta wameingia kwenye tarika za kisufi. Kwa hiyo wakauleta usufi ndani ya madhhabu ya Shafi'i, wakauharibu Shafi'ia. Kwa hiyo wataka kujitetea kwenye kivuli kwamba sisi mashafi, sisi mashafi bwana, mashafi bwana, sisi tarika yetu tunakwenda hivi. Hayo wanayofanya sasa, hayo baada ya hizo swala si ushafi tena, ni usufi. Nataka hili lifahamike. Kwa hiyo lau kwamba katika mambo yetu ya ikhtilafu yote yanayotokea twarudi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pasingekuwa na ikhtilafu. Na yule atakayejilazimisha na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ikhtilafu, huyo yuko katika jamaa. Na yule anayekwenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa masahaba katika masala ya khilaf, huyo yuko kwenye farqa, ndio anaofarikisha umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hilo takiwa tulifahamu, bid'a ni upotevu na upotevu na watu wake ni motoni. Kwa maana kwamba yeyote atakayekufa katika bid'a basi iko katika hatari ya kuingia katika moto. Na katika moto wanaingia Waislamu na makafiri, na yani Waislamu kadhalika makafiri wataishi, watakaa milele, na Waislamu ashabu al-kabair, wenye madhambi makubwa na wengineo walioandikiwa kuingia katika moto kwa sababu ya bid'a au kwa sababu ya maasiya, moto pia ni haki yao, ni stahiki yao. Kwa hiyo tunaposema kwamba wazushi motoni, hatusemi kwamba ni makafiri, hatusemi kwamba ni makafiri. Na mtu anaweza kufanya jambo la uzushi akiwa anaona kwamba hii ni haki, hajui, anafanya kwa ujinga. Ikiwa kweli anaishi katika mahali ambapo dawa haijafika, kweli atapewa udhuru. Lakini ikiwa mambo yamembainikia, tutaona huko mbele al-Imam al-Barbahari anavyotoa hukumu. Anasema waqala Umar, maneno haya yanafuatia, waqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, la udhra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha huda. La udhra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha huda, wala fi huda tarakahu hasibahu dalalatan faqad buyyinat al-umuru wa thabatat al-hujjatu wanqata'a al-udhru. Haya ni maneno ya kiilmu. Anasema hapana udhuru. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, al-khalifatu athani min khulafai ar-rashidin, hakuna udhuru kwa mtu yoyote aliyetumbukia katika upotevu anaodhania kwamba upotevu huo ni uongofu. Hakuna udhuru kwa mtu yoyote aliyemo ndani ya dhalala akaifanya dhalala hiyo akidhania kwamba udhalala hiyo au upotevu huo ni mwongozo au ni uongofu, hapewi udhuru. Tumeeleweka? Hakuna udhuru kwa mtu yoyote aliyeingia katika dhalala akafanya dhalala akidhania kwamba jambo hilo la dhalala la upotevu kuwa ni huda, hafanya akiona kwamba hii ndio haki, hamna udhuru kwake. Wala hapewi udhuru yoyote katika jambo la uongofu aliloliacha akidhania kwamba ni upotevu. Kaacha jambo la haki, asema pengine huu ni upotevu, amedhania tu. Kwa nini? Asema faqad buyinatil umur, kwa sababu mambo yamebainishwa. Wa thabatat alhujja, na hoja zimethibiti. Wanqata'a aludhuru, na udhuru umekatika. Wanqata'a aludhuru, na udhuru umekatika. Maana yake nini? Leo unaweza ukasimama ukawabainishia watu haki kwamba hii ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tufuate utaratibu huu. Mtu mwenyewe tukaona tumesikia bwana, wacha tuendelee na mambo yetu sisi. Akaendelea na mambo yake. Huwezi kumpa udhuru huyu. Akasema lakini nadhania naona kwamba hata hii pia haki. Huwezi kumpa udhuru kwa sababu aya zimeshasomwa, hadithi zimeshasomwa. Hapa ni nani asiyejua hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mkitofautiana katika jambo lolote lile, atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona tofauti nyingi sana. Basi kwa wakati huo nyinyi lazimieni na sunna zangu. Nani ambaye hajaona hadithi hii, hajasikia? Sasa watu waifanyia kazi. Jambo la haki liko wazi hili. Mwingine asema hivi, mwingine asema hivi. Shekhe, vipi hili? Sema hili lafaa. Lafaa vipi? Lafaa tu. Mashekhe wetu maulama walikuwa wakifanya lafaa. Mbona hadithi ya Mtume sema hivi? Na wewe bwana. Sina kwambia maulama wakubwa walikuwa wakifanya, wewe wajua hadithi kumshinda fulani. Sasa hii ndio hawa. Hii ndio hawa ya nafsi. Upewe udhuru kwa sababu mambo yamebainishwa na hoja imesimama, imethibiti, na udhuru umekatika. Imebaki ni hawa ya nafsi tu. Sasa mtu hufuata kile anachopenda, kinachopendwa na nafsi yake, au hufuata mazoea. Siku zote mimi naishi na wenzangu kwa utaratibu huu, wewe nikienda kinyume hivi nitaonekana nimebadilika. Kwa nini haribike ukubwani bwana?
Wacha twende hivi hivi tu. Kwa hiyo uharibiki ukubwani vipi? Huwezi kuharibika kwa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenendo wa Mtume ndio wenye baraka, kuna kheri ndani yake. Lakini watu wengi wamekataa haki na kuirudisha haki kwa sababu ya matamanio ya nafsi zao. Mtu anaweza akakosa kuifuata haki kwa vitu viwili, ima kwa ujinga, huu ni udhuru, au kwa matamanio ya nafsi, huu sio udhuru. Mtu akiwa hajui anapewa udhuru kisheria, na pia anaangaliwa mazingira anayoishi. Kwa nini hajui? Aishi maporini huko mbali, risala haijafika huko, au imefika katika njia khata, na ana uwezo wa kwenda kuwauliza wenye ilmu kidogo, unaweza kumpa udhuru mtu wa sampuli hii. Lakini mtu anaishi baina na kati ya ahlul ilm, watu wenye ilmu, tulabul ilm wapo, lakini kwa uzembe wake tu asema mimi sina wakati, siwezi kukaa kwenye darsa kwa sababu sina wakati. Kwa hiyo mambo mengi katika dini hayajui, huyu hapewi udhuru, huyu ni mufarrit, mzembe, anazembea kwenye dini yake. Na hawa ndio watu wengi katika umma huo, nasallallahu alafia wassalam. Lakini wengi katika ndugu zetu wako katika hali ya uzembe, hawapati muda wa kukaa wakasikiliza maneno ya haki kwenye durusi na wakudumu kwenye darsa, hawana nafasi hiyo. Darasa zao wanazoweza wao ni kuangalia mipira tu, dakika 90 atakaa, atakodoa macho, ataangalia dakika 90, saa 1:30. Lakini ukizungumza nusu saa tu, kila saa angalia saa namna hii, ajifanya akachoka kabisa. Lakini kwenye mpira atakaa hivi macho, ataangalia mpaka aone mwisho wake. Sasa hii ni tafrit, mtu huyu ni mufarrit, huwezi kumpa udhuru mtu kama huyu, kwa sababu huyu ni mzembe. Kwa mambo yamebainishwa na hoja imethibiti na udhuru umekatika, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekihifadhi kitabu chake, Qur'ani iko pia, amehifadhi sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ameweka watu ambao wamekuja wakaisimamia sunna, wakabainisha kile kitu na wakaweka utaratibu ambao lau kwamba wataka kujua jambo la dini yako utalikosa kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wewe wazembea. Kwa hiyo maneno anayozungumza al-Imam al-Barbahari akiyanukuu kutoka kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ni maneno ya sawa sawa. Hapana udhuru kwa yoyote aliyejiingiza kwenye upotovu akaufanya upotovu huo akidhani kwamba ni haki, wala kwa yule aliyeacha mwongozo huda kwa sababu anadhania tu kwamba huo ni upotevu. Mambo yamebainishwa bwana, hoja zimethibiti na udhuru umekatika. Kwa hiyo hapana udhuru tena kwa mtu kama huyo. Wadhalik anna sunnata wal jamaa, wadhalika anna sunnata wal jamaa, nao ni kwa sababu sunna na jamaa qad ahkama amra ad-dini kullihi au qad ahkama amra ad-dini kullahu, yote zitafaa njia zote mbili. Kwa nini zafaa zote mbili? Qad ahkama amra ad-dini kullihi, pia qad ahkama amra ad-dini kullahu, tafaa kwa sababu sunna na jamaa zishaifanya vizuri, zishaweka, zishafanya itikani, zimeitengeneza dini, jambo la dini lote limetengenezwa, jambo la dini lote. Ikisema amra dini kullahu itakuwa ni taukidi ya amra, jambo la dini lote. Ukisema amra dini kulli, jambo la dini yote, dini yote. Sunna na jamaa ishaweka wazi jambo hilo na kulitengeneza vizuri. Watabayyana linnas fa'ala nnasi littibaa, na ishawabainikia watu kuwa ni wajibu kwa watu kufuata.
Wajibu wa watu ni kufuata. Vipengele vitatu hivyo vitatosha au havitoshi? Tungefanya vyatosha, alafu tukatoa nafasi ya maswali. Darasa nyingine tena inshallah tutachukua vipengele vitatu vinne, tuna hivyo hivyo mpaka muda utakapokuwa umekwisha katika masiku yetu haya. Inshallah tutakuwa pengine tumefika kipengele cha 10, 15. Mara nyingine tena tutakuja kuendelea pale ambapo tutakuwa tumeishia. Lakini hivi ni vipengele vitatu vilivyokamilika alivyovitaja al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Sharhu Sunnah. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo kama kuna maswali yaulizwe, kama ikiwa yako ndani ya uwezo wa kujibiwa tutayajibu biidhnillah. Kinyume cha hivyo wallahu a'lam, vile mpendavyo.
Naam, hapo darsa kwa leo itakuwa imefikia na tutachukua fursa ya maswali, na shekhe atasema anakaribisha maswali yoyote yaliyomo ndani ya darsa na yaliyomo nje ya darsa, na litakalopatikana uwezo wa kujibiwa basi insha Allah lijibiwe. Na kadhalika mtu akiwa ana mulahadhati, kadhalika akitaka kutoa maelezo kwa adabu na heshima, kadhalika anaruhusiwa. Kwa maswali inshallah tutauliza na tutakuwa tunachunga wakati ili tupate kuwahi kuswali magharibi kwa sababu ya muhadhara. Kwa hivyo swali lililo ndani ya maudhui au nje ya maudhui inshallah. Na wale waliotangaziwa sehemu ya nani nazungumza. Na tulitangaziana muhadhara kwamba ungekuwa kwa Masjid Sunna raha leo baada ya magharibi, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu umeghairishwa muhadhara utafanyika Masjid Bukhari inshallah baada ya magharibi leo. Naam, tafadhali.
Naam, tafadhal ayuha sail.
Wa nyuma yako kidogo Sheikh.
Na Allah akbar, tunazidishia elimu kwa faida.
Amin wa iyyak.
Natamani tunauliza na vitu viwili, sunna au Uislamu. Mwanzo kwa habari zetu inategemeana, yaani hatuwezi kusimama kimoja bila kingine. Lakini kuna baadhi ya wanachuoni au wanafunzi wanatuambia kwamba sunna ni unapofanya sunna unapata thawabu na unapoacha hupati dhambi. Sasa nataka kufahamu baina ya sunna hii na sunna hii ambayo huyu mwanachuoni amefungamanisha na Uislamu.
Jayyid, nimekuelewa. Kwa maana ya kwamba katika maelezo ya juu ya nini maana ya sunna, baadhi ya wanawachuoni wanaeleza kwamba miongoni mwa maana ya sunna ni kile ambacho mtu akikifanya anapata thawabu, na ule jambo ambalo mtu akilifanya hupata thawabu na akiliacha hapati dhambi. Hii ni moja katika maana ya sunna. Hii ni moja katika maana ya sunna na inakusudiwa katika mambo fulani. Wanawachuoni wa kifiqhi wakitaja masala haya au wanawachuoni wa usuli alfiqhi wakitaja jambo wajib kisha wakafuatishia sunna, wana maana ya kwamba ni jambo ambalo limethibiti au ni jambo ambalo mtu akilifanya atapata thawabu na akiliacha hapati dhambi, yani katika baadhi ya milango fulani. Lakini hasa neno hili likizungumzwa kwa itlaq, shikamaneni na sunna, hapa muradi wake ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliposema, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwa hakika mambo yalivyo, atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona tofauti nyingi. Akasema fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu. Hapa haina maana shikamaneni na sunna zangu kwamba uswali sunna za rawatib, uswali swala za sunna na ufunge saumu za sunna. Haya sio maana yake.
Maana yake shikamaneni na mafunzo yangu. Na ndio maana tunasema Uislamu ni ule ndani ya kitabu na sunna. Hizi swala hizi tunazoswali zimekuja mafundisho yake katika Qur'ani na Sunna. Maana yake ni nini? Kwa maana kwamba mafunzo ya swala yamepokewa ndani ya Qur'ani na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sunna inazingatiwa kama ni msingi miongoni mwa misingi ya dini, na hii ndio maana pana ambayo inakusudiwa na ndio maana inapotajwa kwa itlaq. Kiambiwa hii ni sunna, maana yake haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo ya lazima ya wajib kwa mtu kuyafanya, na yapo ambayo yanakuja kwa maana hiyo nyingine wanaohitaji baadhi ya wanawachuoni. Kwa mfano katika swala hii imefafanuliwa na sunna. Ukisoma Qur'ani hupati mchanganuo wa swala tunaoswali. Tafuta at-tashahhud, tahiyat katika Qur'ani utapata takbiratul ihram, takbiratul intiqalat, utapata kwamba swala yaswaliwa rakaa ngapi, swala hii rakaa ngapi na hii rakaa ngapi, utapata kwenye sunna. Kwa hiyo katika hayo yaliyomo ndani ya sunna yako ambayo ni ya faradhi kama takbiratul ihram, kama tashahhud, kama salatu ala nabii katika sala na mingineyo, kwamba katika rukuu, katika rakaa moja sijida ni mbili. Umetoa wapi? Kwenye Qur'ani iko usujudu mara mbili. Yote haya yamekuja kupitia sunna. Kwa hiyo tunaposema sunna hapa tunakusudia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si vinginevyo. Naam,
Naomba ufafanuzi kidogo, kwa sababu kama nimekufahamu vizuri katika maelezo yako katika hiyo ya suala la dhikri baada ya sala, umesema kwamba hakuna kitu cha dua baada ya sala. Sasa mimi nimeona katika kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani, kama nimefahamu vizuri, alikuwa anajaribu kumkosoa Ibn al-Qayyim ambaye ana msimamo huo, akasema inajuzu. Sasa hivi naomba ufafanuzi katika hili.
jayid. Tunatakiwa turudi kwenye kitabu na sunna na matendo ya salaf. Mtu kunyanyua mikono na kuomba dua baada ya swala za jamaa mathalan, hapa tunazungumza swala za jamaa, as-salawatu al-khams al-mafruḍa, hatuzungumzii swala nyingine. Swala za sunna ni jaiz. Sisi tunatakiwa tuangalie mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, baada ya kumaliza swala za jamaa alikuwa akinyanyua mikono akiomba dua au alikuwa akileta adhkari? Hilo ndio swala. Na je, masahaba walikuwa wakinyanyua mikono wakiomba dua au walikuwa wakileta adhkari? Jawabu liko wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza swala za jamaa, swala za faradhi, akileta adhkar, akileta adhkar. Lakini haijawahi kupokewa kwamba akimaliza swala alikuwa akinyanyua mikono, rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hili halijapokewa. Aliyenalo halileti, aliyenalo atakiwa lilete. Kwa hiyo sisi takana tujifunge kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya swala ni kuleta adhkar, swala za faradhi na dua. Mtu anatakiwa alete dua sana katika swala ya faradhi wakati anapokuwa amesujudu na duburi sala, mwisho wa ile swala yake, kabla salam, kabla salam kithirisha kuomba dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha dua mbalimbali, miongoni mwa hizo ni al-isti'adhatu min al-arba'a, kumwomba Allah kukinga na mambo manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal, kabla kutoa salamu. Au dua ile ambayo ilikuwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifundishe dua ambayo nitaomba katika sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aseme, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim, na mengineyo. Naam.
Kuna hadithi ile ambayo inazungumzia kitu hicho na katika ibara kalisalla yadu fi. Sasa
Vipi?
sikumbuka moja kwa moja matini yake, lakini kuna maneno yanasema
Ni vizuri uje nayo tupate faida.
Mimi nitamkumbusha Sheikh.
kwamba Rasuli alimuona kijana anasali, alimuona kijana anaswali, baadaye akaomba dua. Sasa ile inakusudiwa nini?
Vizuri uje nayo. Vizuri uje nayo. Darasa bado iko kesho inshallah, nini kesho kutwa? Basi ukija uje nayo inshallah tupate faida, kwa lengo la kupata faida.
Unasoma swali kidogo. Unasoma swali au unasoma swali?
Nasoma swali kidogo wanafunzi. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mimi shekhe, nauliza swala kwa sababu ni miongoni mwa watu hawa tabligh, makundi yanatoka. Sasa amesema kwamba kae katika makundi yaliyo na usahihi, lakini katika mtazamo kwa kuiangalia hizi aya juu juu, nafikia kwamba nimefikia aya inasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ila akhir aya, na aya nyingine inasema waltakum minkum umma. Sasa kwa mtazamo nahisi kwamba ni moja katika haya makundi ambayo natoka napata usahihi wake. Halafu nimekuja baada ya swala Juma, kabla ya swala pale umetoa katika khutba aya inasema qul hadhihi sabili adu ala Allahi ala basira.
Yallah.
Sasa hii ala basira mimi nikahisi kwamba labda ni mtazamo wa kawaida, kwa sababu huwa tunaambiwa time nyingine kwamba katika tarehe kwamba Mtume swalla salam alikuwa anaendea masahaba zake alioendea akina Abubakar, na wakafika pahala wakamuuliza masahaba kwamba ya Rasulullah, sisi tufanye kazi gani? Mtume swalla salam akawaambia kwamba kazi ambayo naifanya mimi fanyeni nyinyi. Vile ikawa wanatoka wakaenda, basi wakarejea, hali ya kwamba wanarejea na watu kwa ajili ya njia ya kuwalingania, bila ya kwamba wao bado hawajapata muda wa kusoma. Kwa hiyo hebu nataka uchanganifu zaidi sasa wa hii taratibu ambayo tuliokuwa nayo sisi na huu mtazamo niliokuwa nauona mimi na usahihi ulivyo, inshallah. Nafikiri mmenielewa.
Nimekuelewa vizuri sana. Mimi nasema haya yafuatayo. Kwanza najitakasa. Sijitakasi kwa Allah. Najitakasa katika maneno yangu niliyozungumza kwenu. Mimi sikuzungumza nikawataja Jamaatu Tablighi, wala sikuzungumza kuwataja Jamaatul Jihad na makundi ya kina Aboud Rogo, lakini kuna maswali yamekuja yamewataja kina Aboud Rogo hapa, na wewe ndugu yetu Allah akubariki, umejinasibu moja kwa moja kwamba wewe kwenye Jamaatu Tablighi wataka kujua usahihi wa pale uliposimama. Kuna watu wengine hawapendi ukizungumza ule usahihi watakasirika, na hali ya kuwa mimi sikuzungumza, lakini nyinyi mmetaka. Sasa tukubaliane tu kwamba mimi nitajibu, lakini msikasirike kwamba wao kazi yao kukosoa watu hivi, kila watu hawafai, lakini nyinyi ndio mwauliza, au sio jamaa? Sasa tukijibu wakasirika, mwaulizia nini sasa? Simuache tu, tumefahamu. Sasa mimi nataka kujibu, ruksa. Haya, kwanza nataka tufahamu kwamba asili ya jamaa zenyewe, jamaa kama Jamaatu Tabligh, ni nani muasisi wake? Ukisoma historia utapata kwamba muasisi wake ni bwana mmoja sufi katika tariqa ya Nakshabandia akiitwa Muhammad Ilyasa Kandahlawi, ndiye aliasisi tariqa hii, yani Jamaatu Tablighi. Yeye ni sufi, yuko kwenye tasawuf ya tariqa Nakshabandia, na sufi au tasawuf hii au tariqa hii iko kinyume na sunna. Ni watu ambao katika mambo mengi ya bid'at, miongoni mwa hayo ni masala ya kupuuzia katika masala ya aqida.
Masala ya tauhid na mengineyo. Huyu ni muassis. Je, ameasisi dawa yake katika sunna na katika njia sawa sawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mimi nataka tuiangalie dawa yenyewe kama ilivyo, halafu tutoe jawabu ndani ile dawa yenyewe, tupime kwa mizani ya Qur'ani na Sunna. Lakini nitatoa mfano, nitazungumza tu kwa ishara. Kuna mtu mmoja katika viongozi wa juu kabisa wa jamaa hii, viongozi wa juu wa jamaa hii ya tablighi, aliwahi kunifanyia ziara, akanitembelea siku moja. Aliletwa na mmoja katika masahiba zangu mpaka nyumbani kwangu, akamfahamisha, bwana huyu ni al-akhi Qasim kadha wa kadha wa kadha, na huyu bwana ni shekhe fulani. Mashaallah. Basi mazungumzo yakaanza, yule bwana akaanza kuelezea kazi unazozifanya. Akasema sisi bwana ni jamaa tablighi, tunafanya kazi, tunatoka tunakwenda kuwalingania watu, mashekhe wamekaa tu mijini, huko mashambani watu hawajui Uislamu. Sisi tunakwenda kuwachukua, tunaingiza katika, tunapeleka misikitini, tunawalingania na mashaallah dawa imeenea, tuna watu wengi. Tunakwenda tunafanya ijtimai wapi sijui, na sasa tutakwenda Nigeria, kuna ijtimai sijui wapi mahali fulani. Kwa hiyo mashaallah Waislamu kutoka China, kutoka wapi, kutoka wapi wanakutana, na hii ni khairi. Akazungumza mambo mengi sana ambayo jamaa tablighi wanayafanya. Kwa adabu ya mazungumzo nikamsikiliza mpaka alipomaliza. Amemaliza, naam. Ilikuwa ni muda kidogo katika kipindi cha, ilikuwa ni 6 Shawwal, magharibi inakaribia, ilikuwa kama dakika 5. Nikamwambia mimi ni miongoni mwa ambao wanapinga jamaa hii, kwa hiyo mimi nataka nikupinge kwa ilmu, lakini dakika zimebaki 5, siwezi kukupinga. Twende tukaswali, tukubaliane, turudi nizungumze yale ambayo mimi niko nayo. Sasa wewe ufanye kazi moja, uyabatilishe haya ninayoyazungumza mimi, ili unitoe huku kwenye kukupinga unipeleke kwenye msimamo wako, lakini kwa dalili, lakini unisikilize vizuri kabisa, sawa sawa. Lakini kabla hapo alikuwa ameanza kukataa, sisi pia tuna haraka, tumealikwa mahali fulani. Yule sahiba wake akamwambia sio sawa, amekusikiliza mpaka mwisho, na wewe msikilize. Hiyo safari iwekee udhuru sasa. Basi kwa tukaenda tukaswali tukarudi. Nikamwambia mimi nawapinga nyinyi, sitaki kwenda mbali kumtafuta muasisi wenu yukoje, historia yake iko vipi na nini wakadha wakadha, la, lakini nataka kuzungumza kwamba yale ambayo mnayafanya mimi nikayaona humu mwetu yako kinyume na sunna. Kwanza da'wa yenu haikujengeka katika msingi wa ile dawa aliyolingania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Kwanza nyinyi hamsimami katika kuipiga vita shirki na kulingania tauhid, na ndio maana hamsikii vibaya kuingia katika misikiti yenye makaburi, hamsikii vibaya nyinyi kuingia katika sehemu zenye bid'at na muhdathat. Sasa walingania vipi la ilaha illa Allah? Waingie msikiti una makaburi na waswali hapo na wakaa hapo na wafanya tahajudi zako na itikafu zako hapo, yawaje haya? Si Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma Ali bin Abi Talib, anamwambia Ali, anamwambia Abul Hayyaj al-Asadi, hadithi thabit imethibiti katika Sahih Muslim, amwambia ala ab'athuka ala ma ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alla tad'a timthalan illa tamasta wala qabran mushrifan illa sawaita. Nikutume kwenye jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amenituma mimi, nao ni kwamba usikute sanamu lolote lile ila ulivunjilie mbali, wala kabri yoyote iliyonyanyuliwa ila umeisawazisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tusallu ila alqubur, msiswali kuelekea makaburi. Lana Allahu alyahuda ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Hadithi chungu nzima mutawatir zimekuja kukataza masala haya. Nyinyi mwingia hamuoni kwamba mfanya makosa, alafu hamkatazi, maswali mwashika njia mwende zenu.
Na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya fadhail amali, kuswali tahajjudi, adabu za kula, adabu za kulala na mingineyo, imejenga katika tauhid. Na ndivyo alivyomtuma Muadh. Wewe Muadhi unakwenda Yemen, unawaendea watu wa kitabu, jambo la kwanza walingania kwenye shahadatu an la ilaha illa Allah. Na shahadatu an la ilaha illa Allah inalazimu mtu kulingania kwenye aqida sahiha. Hii ni nukta ya kwanza. Kwa hiyo hii ni lawama iko kwenu, iko kinyume na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, nyinyi mnawasisitiza watu sana kutoka kwa ajili ya kwenda kulingania, ambapo dawa na Qur'ani ilivyo inawalingania watu kwenda kusoma. Qur'ani yatuambia wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Aya hii inatufundisha kwamba tunatakiwa sisi tutoke tukajifunze dini, alafu ndio tuje tuwalinganie jamaa zetu tukirudi kujifunza dini. Leo watu wasimama msikitini wauliza, nani yuko tayari kutoka? Kutoka kwenda wapi? Kwenda kusoma au kwenda kulingania? Wamkamata mtu barabarani huko, fundi baskeli aziba pancha, hana hili wala lile, twende. Akifika msikitini kutoka. Akifika atafundishwa maneno, atayazungumza yale wanayozungumza wenzake bila ilmu wala basira. Atakaa, atatoka siku mbili tatu, wiki, atasikiza visa, naye atakuja kuzungumza visa vile vile, visa tu. Kwa hiyo hili ni tatizo. Wewe kwenda kumlingania mtu akwambie sasa, haya mimi nataka kuswali lakini sijui kuswali, nifundishe udhu wa Mtume swalla sallam, nifundishe swala ya Mtume swalla sallam, naye hajui, ataifundisha vipi? Kwa hiyo haya ni makosa. Dawa, tunazungumza dawa kama dawa, hatuzungumzi mtu mmoja mmoja kwamba katika dawa kuna watu wamesoma, wengine wamesoma Madina, wengine wamesoma Maka. Tunazungumza dawa, mweko wake, wawaita watu kwenye kusoma au unawaita watu kwenye kulingania bila ya kusoma? Na kama watu wanalinganiwa kwenye kusoma, mbona kuna visa vingi vya uongo mnavitegemea? Mnategemea visa vingi, mwasoma vipi? Hili lilikuwa ni swali la msingi. Ama kusema kwamba wakati ule wa mwanzo Mtume swalla salam aliwaambia masahaba, wakati ule ilikuwa swala haijafaradhishwa, hakuna saumu, hakuna zaka, Lata, Uzza, haya masanamu haramu, haifai, shirki, hakuna mambo mengine. Yale waliomfundishwa na Mtume swalla salam ndio walikwenda kuyalingania. Leo kuna mambo mangapi baada ya hijra, baada ya kuondoka Mtume swalla salam, Uislamu kuna mambo mangapi ambayo sisi tunatakiwa tuyajue kabla ya kuingia katika ulinganizi? Sasa wewe hujakatazwa kumwambia mwenzako, rafiki yako, bwana zina haramu. Sawa. Sio wewe. Swala jamani faradhi, twende kwa swali. Lakini tunazungumza wewe kama dai sasa watoka kwa ajili ya da'wa, tunazungumza hilo kwa ajili ya da'wa. Usilihi wewe kutoka ikiwa wewe jahil. Utakiwa usome. Na hili halibadiliki. Na kusema kwamba eti kuna mashaikh wamekaa mijini, watu wanaingia kwenye ritadishwa, hawaswali, wengine hivi, wengine hivi, kwa hiyo sisi tutatoka. Nasema hivi, fulani kuwa anaudhu alafu haendi kuswali, kusikupe wewe jazba ya kuswali bila ya udhu, kwamba wewe umechukua udhu bwana, udhu nao, baada ya kwenda kuswali huje kwenda kuswali, mimi ndaswali, waswali hivyo bila ya udhu. La, tawadha kwanza kaswali. Kwa hiyo fulani kuwa ajua alafu alinganii, kusikuletee jazba wewe ukawa uenda lingania bila elimu. Soma kwanza kile unataka kukifundisha, kile kisome kwanza. Qur'ani hujui, sunna hujui, walingania vipi? Qur'ani hujui, sunna hujui, walingania vipi? Pia jambo jingine kwamba nyinyi hamkatazi bid'at, na katika misingi ya dini lazima bid'a zipigwe vita. Nyinyi mnakwepa mambo yao kwa maana kwamba hamtaki khilafati hamtaki kwa watu, na hili si sawa. Ndio maana mnabeba watu wote, na hili si sawa, ni makosa. Kwa hiyo kujinaki kwamba sisi tuna watu wengi, kwani nani kakwambia haki yafahamika kwa watu wengi? Wingi wa watu sio hoja.
Hoja ni kile mnachokilingania kikoje. Mimi nikataja hoja mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba kwa nini mimi napinga dawa ile. Nikamwambia sasa wewe niondoe hapa nilipo, niingize kwenye msimamo wako kwamba hivyo unavyosema si sawa, sawa ni kadha kadha kadha. Nilipomaliza maneno yangu akaniambia basi jazakallahu khaira, tuomba ruhusa. Hivi nenda bwana, ruhusa. Lakini nataka kusema tena, sababu swali lako linatakiwa kujibu ni muhadhara kamili. Kuzungumza jamaatu tablighi ni muhadhara mmoja na wa pili na watatu. Lakini nataka kuambia kitu kimoja. Uislamu sio dini ya kutia viraka, ya kuungaunga kwamba lakini pia hapa pana kheri na hapa nataka kheri katika kila upande, kila sehemu, kwa sababu ndio Uislamu ulivyo, kwamba hawa wajishughulisha na elimu, sisi tutajishughulisha na kulingania. Kwa hiyo hawa kazi yao hii, hawa kazi yao hii. Uislamu hauendi hivyo. Maadamu hii ni dawa, inatakikana iwe imejikamilisha, isimame katika msingi wa sawasawa, sio dini ya kutia viraka, ya kuungaunga. Ama suala la aya kwamba kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora uliodhihirishwa kwa watu, taamuruna bilma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ni kweli sisi tumekuwa ni umma bora uliodhihirishwa kwa watu kwa sababu tunaamrisha mema na kukataza maovu. Lakini wema huo na uovu huo, kila kitu kinakwenda kwa utaratibu, na utaratibu wenyewe ni kulingania kwa ilmu. Basi kama utaamrisha mema kwa ilmu, utakataza maovu kwa ilmu. Kinyume cha hivyo utakuwa huja kwenda sawa sawa. Waltakum minkum umma, lipatikane kwenu nyinyi kundi. Naam, kundi katika Uislamu lipatikane. Na ndio maana sisi tutatoka kwa ajili ya dawa kama hivi, semina, tuelimisha, tufundisha. Kwani kutoka ni kule kutoka kwa tablighi tu. Sisi tukitoka kwenye miji yetu tukija Unguja kusomesha, si kutoka huko, kutoka mkwenu tu. Basi hii balaa kubwa. Lakini kutoka watu watoka watembea sehemu mbalimbali, lakini inatakikana zote zile kwa utaratibu wa ilmu na njia ya sawa sawa. Lakini ukiwa umekhalifu njia ya sawa sawa, toka utakavyotoka utakuwa unakwenda katika makosa. Sasa sisi tunachowaambia, fuateni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulinganizi. Tengezeni akida za watu, walinganie watu katika tauhid, katazeni watu shirki, walinganieni watu katika sunna, waitabiki sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walinganieni watu, wakatazeni watu bid'a. Haya ndio mambo ya msingi. Wahimizeni watu kusoma ilmu, wakae wasome Qur'ani, wajue maana yake, wajifunze sunna na misingi yake. Hii ndio khair. Naam. Ndio umekwisha. Hapa tumekuja maswali kuhusu jamaa jihadi kina Aboud Rogo. Haya tuyaache kwanza, tuyapeni muda insha Allah. Na mimi ninavyozungumza sio lazima mtu aridhike. Kuridhika mbali na kuelewa mbali. Kwa hiyo sio mtu lazima aridhike. Tuomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfiki ya kufahamu haki na kuifuata. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.